Kwa majina ni Benjamin, jina la kimajazi ni Young Master. Mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Kama ni wizi ndiye inafanya mtu akuwe kiongozi, muibe. Mimi sitakataa kuiba, muibe kabisa. Kama Natembeya ameiba, iba kabisa. Kama unataka kuwa president na unatumia njia ya wizi, iba kabisa. Tumekuwa kwa huyu jamaa mwenye amekuwa hapa nyuma, mzee wetu sahii mwenye ako pamoja na huyu president, yeye alikuwa akiibiwa. Hivyo ndio tulikuwa tunajua, yeye alikuwa akiibiwa. Tujue yeye kama alikuwa anajua kuiba. Lakini mimi nataka kumwambia hivi, Mr. Natembeya, kama unashikwa kwa sababu ya kuiba na unatafuta uongozi ya upresident, mimi sitaki kusema ati labda umefanya makosa. Iba bwana, iba. Mimi niko nyuma yako, iba kabisa. Hata hiyo server ikifika ile matime ya kusema kufunguliwa, enda iba hiyo server ufungue. Mimi niko na kusupport kabisa. Iba kama inawezekana kuiba, iba. Kwani yeye pesa zenye akakiiba hizi kwa wananchi hizi, yeye akanapata wapi? Si akanaiba? Kwani hizi pesa zenye yeye akanaiba hizi, wananchi ndio amempatia kwa mkono yake? Okay. Secondly, nilikuwa nataka kusema hivi. Hao wananchi wenye wanasema eti mara wanatoka Urundi, mara wanatoka Sudan, mara wanatoka Somalia.
Kwanza wewe ndio unakaa Mrwanda.
Mimi nafikiri hao Wakenya wenye wako hapa, kwanza hii Jacaranda hivi yenye tumesimama hapa, hao wana Jacaranda waweza hata uza njugu, tuseme tu ukweli, waweza survive na hiyo pesa.
Wanauzanga.
Na kama wako wanauza hiyo pesa ya njugu hiyo, ndugu yangu, betting imemaliza hao wananchi wetu hao wawili watatu hao. Kwa sababu betting inaanza na chwani, njugu inauzwa 10 bob. Surely utasurvive na hiyo 10 kweli? Sasa mimi nataka kuambia hivi. Mimi na mwingine anasema kwamba kuna Aviator, mwingine anasema kwamba kuna virtual games. Na mimi nataka kuambia hivi. Hawa wananchi wote Warundi wenye wamekuja hapa, mimi naona kwamba hawa Warundi wenye wanauza hapa kahawa hapa Jacaranda na wale wengine wenye mnakutana nao huko nje, mimi naona wako na heshima ya hali ya juu sana. Ukimpatia ile 10 yenye umempatia, sijawahi ona Mrundi kama anachukua hiyo pesa na mkono mmoja, anachukuanga na mkono mbili. Mkenya mpatie njugu ya shilingi 10, ni yeye ndio anasema namna gani? Ni yeye ndio anasema bwana, hii shilingi 10 hata ukitaka rudi nayo. Unaona? Mimi nataka kuambia hivi. Msiseme hakuna kazi wakati mtaka kutafuta kazi. Wewe jitume kwanza wewe mwenyewe. Ndio mtu anasema huyu mtu ako na bidii. Na utafanya namna gani? Tutampatia kazi nyingine. Ruto ameshawapatia kazi, tujakataa. Kazi zenye amewapatia kuna wenye wamekubali, kuna wenye wamekataa. Na kama unajua wewe una kazi na unajua unaweza uza njugu na upate pesa, ama unaweza uza miwa kama mandugu zetu wa huko. Mimi nataka kuambia hivi, usidharau kazi, kazi ni kazi. Pesa ndio kwa mfuko. And we want to organize this nation as youths. Najua tunaenda kuorganize Kenya na inaenda kuwa tu sawa. Asante sana.